His condolences. Mi pia nimekuja huku, one more thing, nimekuja huku nimeona mashamba, kuna mashamba nzuri nzuri nzuri, na huko kwangu mi sina shamba au shamba yangu haiwezi mea hizi flower. So hizi mambo ya dynasty na mimi vile nateseka, na tunasaidia si kila mtu. Just because umezaliwa pahali haimaanishi wewe ni dynasty. Asante.
Asante sana na tunakukaribisha Nandi kwa sababu umetuonyesha upendo. Wacha nichukue nafasi ya kipekee kukaribisha Mheshimiwa Oscar Sudi ili aweze kuendelea na atatukaribishia His Excellency the Governor. Thank you so much.
Junior, hata ukienda hatuwezi sio dynasty. My friend, wewe ni dynasty bwana. Bishop wetu wa Nandi akituongoza na mabishop wengine walio hapa mbele yetu, familia ya Mzee Sugut, ndugu yangu gavana wa Nandi, viongozi wote walio hapa, MCS, marafiki wetu wengi kutoka kule Mombasa, kutoka kule Nairobi na kanisa kwa jumla, wananchi kutoka sehemu ya Nandi Hills, sehemu ya Nandi. Mimi pia yangu yatakuwa machache sana. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya marafiki wengi wenye wajapata nafasi kuja kuomboleza na familia ya Greg na familia ya Sugut kwa jumla, mimi pia nataka nichukue fursa hii ya kipekee nimwambie mke wa Greg na mtoto wake na mama wetu na wakina Chemu wote kwa jumla ya kwamba leo tumekuja hapa kwa sababu ya sherehe ya mwisho ya rafiki yetu Greg. Na huyu Greg nilimjua miaka ya, I think wakati nilimjua vizuri ni 2010, ndio tulijuana naye kule Nairobi, na baada ya hapo akaenda Mombasa, akarudi Nairobi tena akarudi Mombasa. So ni mtu tumejuana kwa muda mrefu, lakini kwa karibu sana ndio nijue familia ya Sugut kwa karibu sana ni wakati mzee Sugut alipata, wakati walipata ile shida, wakati mzee alikuwa ameenda, alikuwa amepotea, ndio tukiwa tukimtafuta na Cheruiyot, your brother in law, mwenye alioa Chemu, your son in law, ni rafiki yangu sana kwa karibu, na hapo ndio nilijua familia ya Sugut, na hata hiyo kazi yote tulikuwa tunasaidiana na Cheruiyot tukishughulika kuhusu mzee, na hapo ndio nilijuana na familia kwa karibu zaidi. Na baada ya hapo tumekuwa marafiki, tumekuwa marafiki ya ukweli mpaka nimekuja nyumbani, nimekuja kujengea mama kanisani kule nyumbani. Tulikuja na Chemurgor tukajenga kanisani pale. Huyu Greg amekuwa mtu wa
Rose, poleni sana. Kwa majina naitwa Raila.
kando na ugonjwa wa corona, na unaona watu wengi wamejaribu kuja, ni kwa sababu ya upendo na uhusiano, kwa sababu Greg alikuwa rafiki wa watu wengi sana. Na kabla sijaendelea, sijui marafiki wa Greg wale kutoka Nairobi, Mombasa, wapi wenye wamekuja, hebu msimame. Msimame tu kila mtu mwenye unajua umetoka Nairobi, umetoka Eldoret, umetoka Mombasa, msimame. Naona marafiki wengi walijaribu kuja, lakini kuna marafiki wengi pia siwaoni, kwa sababu kama kuna rafiki yake mmoja 2011 aliniambia, oh, kuja tukule lunch nikuonyeshe rafiki yangu kutoka Nandi. Kufika nikapata ni Greg.
Jamaa mwingine anaitwa Jele, sijui mbona sijamuona hapa. Walifanya kazi na yeye kwa karibu pia. Nataka niseme poleni sana kwa marafiki wote wenye mmekuja hapa siku ya leo. Huyu Greg tumempoteza akiwa mdogo. Nimesikia speaker akiongea na akamention na governor walisoma na Greg. So unaona hata kumbe mimi ni senior kidogo. Kumbe huyu governor ako nyuma yangu kwa miaka, ninashindia hawa kama miaka 3 pia. So mimi niko mbele yenu kiasi. Na mnakuwa nasema ati Greg ako nyuma yenu. Mimi tumekuja hapa kama marafiki tukwambie Chemurgor na familia yako pole sana. Pole kwa sababu tumekuwa marafiki sana mpaka watoto wa Chemurgor na Cheruiyot walikuwa wanasoma Kabarak, naye wangu wanasoma Kabarak. Wakati nilipeleka msichana yangu kule London, Cheruiyot pia akapeleka kijana ule mwenye alikuwa anaongea hapa kule London. So sisi ni marafiki wa karibu na familia ya Cheruiyot na Chemurgor na kwa Sugut mzima. Na hiyo ndio imetuleta hapa siku ya leo. Ameche amwa ale mutyo mising, mutyo amu en kikilech ng'alekab Greg a week before kosirto, mashakenai. Ndakishakenai kimuch ketoretkei, lakini ameche alea kongoi amu en kiomuch onya ole kiomuch, lakini makwekei. Ngiwe korik chechang anan ngisungukan akot county nebo Nandi kochang ng'alek cheuchu. Ngoit ng'alek cheuchu kemwochini kityo mutyo. Mamache ketesyin ng'alek chechang, kele kityo kelecho mutyo mising, oriben lagokab Greg. Kikometoiwech keswek, so ngerib kityo lakwet koet atya sikomote Greg. Angen ale ng'wan mama mising amu kenyisiek chebo Greg ko mining, komakosikyin sikometech. Ameche amwa mutyo mising biikab Nandi kwa jumla, mutyo en kap arap Sugut, mutyo en lagokchik tugul ak family. Bishop kakinyoiwo kat. Anganyone eng yun kakimi barak zaidi makerin. Kanyo nyaker en pichaitab Greg akawe ibaker borto akibalatishe eng yun. Nyabate ng'weny yo anai ale kakimi barak yo. Nyoiwo kat amu makung'uruk kele Bishop ngo Greg chito Bishop kotakoyokitu ng'alekuk. Ameche alenjin Bishop, tunashukuru sana kwa ile kazi mmefanya. Nimesikia mkisema maneno ya BBI, maneno ya nini, lakini hata nilikuwa naongea na Junior tukikuja, na Junior hata anakubaliana na mimi kidogo, anasema hiyo kitu hawakufuata sheria vile inatakikana vizuri. Alafu sasa maombi ya kina Bishop ikasukuma zaidi, sasa ikaanguka. Lakini huyu Junior ni rafiki yangu sana. Nilikuwa rafiki sana na Fidel, na Fidel alikuwa ananishindia kama miaka 4. Na hiyo wakati hao walikuwa juniors wetu. So huyu alikuwa ananiitanga kama brother yake mkubwa. So ni watu tumetoka mbali sana. Unajua watu wengine huwa wanashangaa ati huyu Sudi anaongea nini na Raila. Huyu Raila tukikutana na yeye ni capacity ya baba yangu. Unajua kuna watu wanaita Raila baba. Na hao watu ni fake. Lakini mimi nikiita yeye baba ni baba kwa sababu ni rika ya baba yangu. So mimi ndio naita yeye baba. Lakini ukisikia kina Orengo wanaita yeye baba, hawa ni conmen. Lakini sasa mimi na Junior na hao watu wengine tukiita yeye baba ni ya ukweli. So maneno ya siasa na familia ni mambo mbili tofauti. Na tukikuja tumeongea na baba kwa simu na akaniambia niambie mama pole sana kwa sababu kumbe aliwahi mtembelea na Junior amesema. So Junior, sisi hatuna maneno kwa capacity ya urafiki, capacity ya undugu, sisi ni kitu moja. Wewe unajua mimi ni rafiki ya mzee sana. Lakini huwa ninaongea na mzee namwambia kwa sababu hapa mbele kuna maneno, tuanze kuongea hiyo maneno. Na unajua ni mzuri yeye akubali tuongee kwa sababu pia ako na deni yetu. Na deni dawa ni kulipa.
Unajua wakati ile ya 2007 tulifunga barabara hapa, tukachoma lami yenye haina hatia, tukafanya juu chini mpaka tukalazimisha Kibaki akakubali agawe serikali. Lakini hata wewe na watu wa Nyanza hii, kama vile umesema mko na mashamba haina chakula, hamungeweza kusustain kufunga barabara kwa sababu hamuna chakula, lakini sisi tulisustain kufunga barabara mpaka Raila akakuwa prime minister. So ambianga baba mkiwa nyumbani hapo jioni, lakini baba, unajua huyo William Ruto ni mtu yetu, alitusukuma kabisa mpaka tukafika penye tulifika. Otherwise, mimi nataka niseme tunashukuru sana. Mi ng'alek chekamwa asala nao chinyu nebo Kapsabet Fred. Ingen Fred ini sinye kiyai matatu ak kiyai matatu. Lakini memake ki Fred ng'alekab karatasiek cho mama ki. Unajua nimesikia Fred analalamika anasema ati sasa watu wanataka kuweka degree kwa uongozi. Unajua Bishop pia mtuombee kwa hapo. Kuna watu wengi wako na degree. Kuna watu wengi wako na masters, wako na PhD, lakini bure ile hujaona siku nyingine. Kuna maprofesa wengi wanaongea Kiingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hata kujenga toilet peke yake hawezi wakajenga. So Fred, lakini mimi naona unasoma na pia mimi niko nasoma hapo tu kidogo, tuombe tu hii ikiruka hiyo ingine, hata sisi tutakuwa na degree, alafu tukutane na hao maprofesa hao wanafanya. Watu wanaongea Kiingereza mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ukikuuliza ni kazi gani umefanya, hakuna kazi amefanya. So wewe usikuwe na wasiwasi, lakini haiwezi pita, tuko kwa debe. So usikuwe na wasiwasi, tuko tu kwa debe hapo, kwa sababu Mungu pia ako na sisi. Kwani muulize tulikosea nani? Otherwise, nataka niseme asante sana Bishop kwa kutupatia nafasi, kutusikiza na pia kukuja kusindikisha ndugu yetu Greg. Na ya mwisho pia nilisikia MCS wakisema hapa maneno ya uongozi. Huwa mimi napenda kuongea ukweli sana. Ikifika 2022 ndio mwananchi atajua ni nani alifanya kazi, ni nani hakufanya kazi, si ndio? Lakini hata mimi amja mwa biikab Nandi ngap akere oboldosi nea, oboldosi le tos otui mugulelwekwak kweli, obolchini ng'alek cheoamwani ko raia. Akot ane nguno Uasin Gishu, melen kole akot ndakitinye ng'al ak Mandago, makoi nyamwa en microphone. Amu kianai ale buch ng'alechoto. Ako kikikwaya akine ku inendet. Ang'ololchini eng boardroom, ko ngoesio, kokere raia. Amelen akot makisirekei, ngap kisirkei mbaya sana. Lakini makoi nyeimwa en microphone ile, "Kichorsanum, kilyanum, kilyanum." Uongozi kobo raia. Akwek kityo okere kityo 2022 debe iamue. Anan nenyi? Kwani kelele ni obolchini mazishi neu ni? Gavana sio nini kwani? Kalya mesis man kolenjini kararan korok akikikwei inye kui mjumbe. Kalya mesis kityo koit betutab debe konai raia kole kakoyam keon Tulakan. Kakoyam keon Sudi, kakoyam keon no, ko raia cheamuani akweket. Lakini matoyan obolchok biik taitab biik mazishi neu nebo chito neu ni kebolyo. Kianyo en Bishop en harambee nikikuro chorwa nenyu Mtitire. I was so mad. Kinganyone, kaibu Bible, kaibu tiendo. Kalen kiamdoiwech asiketech kanisa. Alen kikibol yemunu le kitingtingenso, kileta ng'weny. Kiekot kiamwe ne kichorwenyu Fadhainoto. Lakini kiamwa. Kiamache alia pole pole akawechkei. Amu korok eng kanisa, makiboldos. Ikere akot awendoti ingen akot ane nguno akot Bishop kole mamwaun alenjinin, kiawe Sunday school. Kabisa. Angeit kanisa kabisa, akase kabisa le yotas kole kakoistekei ng'alekab siasa, kakoistekei ng'alek chechang, amache ketiense ak kekas sirutik, kiamtoiwok ak obe gaa.
Konyoroshan ng'alekab Nandi kidogo kolech murenjo kakimi kanisa korok motiwolchi. Mami chi ne ng'om kosir age, ama mi chi ne kararan kosir age. Akot akwek chu kotebi eng yu olen okoron nguno. Mi nekakosiryo ak chepyoset konyone, komi nekalechi lakwet akot ibwa lakwet ibwa pensilit mait. Komi makibole ng'alechu kekuye pole pole. Mami chi ne 100%, akot bishop nikikere eng yu, bortos ak chepyosok matingikere kelach kolach komelen. Ngap kotung'tung'e kot kole kolechikei bishop ngesa korok. Karkei chepkondok melen mi chi nekelelen akot kipsengwet onai. Bishop mongen kabisa kipsengwet kole that's why ikere Jesu kilen kityo kila matanatebe alechikei ngot kapiret nikipir Jesu nete nikiyo tos koit iman haraka bishop. Tos emoni kosoru bichon kipirpiri bishop Jesu kabisa kokartat ko oye manyonde saini kipirpiri zaidi kokarkei kora ngot keyochi kasi we iyochi makase. Ingen askofu. Akot akwek nguno amtaet kiamde sinye mami kiy netomo omwoiwech. Aya ki chito kikosub kosub lakini kemwa kabisa Yeremia, Luka, ni kikimwoiwo amache ngakoit kanisa bishop akole kityo.